Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Leo ikiwa inatimia siku ya 7 tangu alipoonekana hadharani kwa mara ya mwisho Askofu Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mara ya mwisho kuonekana hadharani ilikuwa ni siku ambapo alijirekodi video akiwa kanisani, lakini pia akidai ya kwamba amezungukwa na polisi huku magari matatu ya polisi yakiwa nje ya kanisa, huku akiwa na wasiwasi na mashaka makubwa kwamba hafahamu kama watu hao ambao wamefika kanisani hapo ni polisi au ni watu wasiojulikana. Na yote hayo yalikuja tu baada ya Askofu Gwajima siku kadhaa zilizopita alipofanya mkutano na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi akikemea vitendo vya utekaji ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea nchini Tanzania, huku akidai ya kwamba watekaji ni kikundi au kikosi ambacho kimeundwa na wanasiasa fulani ambao wana manufaa na kikundi hicho ambacho kinatumika kuwapoteza watu ambao wanakwenda kinyume na kikundi hicho. Gwajima, kama mnakumbuka, akatolea mifano ya baadhi ya watoto wa viongozi kama endapo wangetekwa, mfano mtoto wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan angetekwa leo na kesho yake kupatikana akiwa ametolewa macho yake, je, polisi pamoja na vikosi vingine vya ulinzi na usalama vingenyamaza kimya? Ndipo ambapo mambo yakaibuka, tukaona CCM viongozi wanachama wakimvaa vikali mno Askofu Gwajima. Lakini pia siku ya Jumapili iliyopita akaamua kuwajibu, huku akimjibu pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye huko Dodoma kwenye kupitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi alisema huko ambako wanakwenda kuchagua wagombea kwenye majimbo kuelekea uchaguzi mkuu wahakikishe kwamba wanachuja vizuri kabisa, waangalie kama huyu anatufaa na huyu hatufai kwa sababu moja, mbili, tatu, lakini pia wahakikishe kwamba wanachagua watu ambao hawatakuja kukigwajima naizi Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni moja kwa moja rais amemuataki Gwajima na akasema kabisa kwamba magwajima wayache nje, kwamba hawatakiwi watu kama wakina Gwajima kuwepo Chama cha Mapinduzi. Watu wakahoji kwamba kosa la Gwajima ni nini haswa? Kosa la Gwajima ni kukemea utekaji. Ndipo tukashuhudia waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wakijitokeza karibu na kanisa wakiomba, wakisali, lakini polisi wamezingira kanisa hilo baada ya kanisa hilo kufutiwa usajili kutokana na yote yaliyotokea. Lakini leo ikiwa ni Jumapili ya pili tena ambapo waumini wamekusanyika barabarani karibu na kanisa hilo wakisali kwa pamoja. Kuna picha ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakisema ya kwamba Gwajima ameibuka kanisani kwake kimya kimya na akaungana na waumini wake. Lakini pia unaambiwa ya kwamba waumini ambao walimtambua Gwajima wakaongeza nguvu kubwa katika kusali wakati huo baada ya kuona kwamba wapo na jasusi la mbinguni. Hii ndiyo picha ambayo inasambaa leo, watu wakisema kwamba Gwajima amefika kanisani kwake nje lakini hajatambulika. Na hii ni picha ya kwanza ambayo inaonekana hadharani tangu Gwajima ambapo alionekana Jumapili iliyopita, siku ambapo kanisa lake likatangazwa kufutiwa usajili, lakini pia makanisa yote ya Ufufuo na Uzima yakaamriwa kufungwa Tanzania nzima. Sasa leo pia kanisa la Ufufuo na Uzima limetoa taarifa kwa waumini wake, ikiwa ni taarifa mpya baada ya serikali kupitia kwa msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa kutangaza kulifuta kanisa hilo. Sasa watu wengi kabla tujaangalia ni tamko gani ambalo kanisa limetoa na kutangaza taarifa hiyo kwa waumini wa kanisa hilo, hususan kwa wale ambao walifika kanisani leo na kuendesha ibada. Sasa watu wengi wameishare hii picha kwamba Gwajima amefika kanisani. Sasa wewe pia utakuwa na jukumu la kutuambia kama huyu mtu kwa namna ambavyo unamuona, Je, ni Gwajima au sio Gwajima? Ukiangalia hapa kwenye hii picha alikuwa amevalia kofia, anaangalia hapa waumini wake wakiendelea kupiga maombi. Sasa huyu ni Hilda Newton ambaye ni mwanachama wa chama cha Chadema, akaposti hii picha hapa waumini wakiwa wanasali na hii picha ambayo imezungushiwa huyu mtu ambaye inasadikika kuwa ni Gwajima, akaandika hapa, si tuliambiwa kwamba Gwajima akakimbia nchi, huyu hapa ni nani? Kweli hapana chezea jasusi la mbinguni. Anasema hapa kweli hapana chezea jasusi la mbinguni, kwamba Gwajima amefika kanisani na hakuna aliyemtambua. Watu kwenye maoni wengi wametoa maoni yao hapa, lakini sio Hilda Newton tu, wapo watu wengi ambao wamechapisha picha hii. Tutaangalia hapa hata huko Twitter pia kuna watu ambao ni wataalam kidogo wa mambo ya intelijensia na ujasusi. Kuna mwamba anaitwa Fortunatus Buyobe, naye pia ameandika na kusema kwamba Gwajima amefika kanisani. Kwa wale ambao wanamfuatilia Fortunatus Buyobe, jasusi huyu huko katika mtandao wa X, zamani Twitter, ambao mara nyingi sana amekuwa akiutumia mtandao huo kuchambua masuala mbalimbali ya kijasusi na matukio kaza wa kaza, amesema kwamba huyo ni Gwajima. Tutaangalia pia kitu gani ambacho amekiandika. Huyu wa kwanza hapa kwenye posti hii ya Hilda Newton anasema sio washirika wa Gwajima, semeni waumini wa kanisa linaloongozwa na Gwajima. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba huyu ni Gwajima moja kwa moja, halafu muwe mnaficha siri, mbona mnauza kodi tena? Lakini pia mwingine akasema hakuna wa kupambana na jasusi la mbinguni, huyu ni mwenyewe kabisa, hakuna wa kupinga. Amefika hapo hapo na wameshindwa kumtambua. Mwingine huyu akasema kwamba moja kwa moja huyo ni Gwajima na wameshindwa kumtambua, wataweza kumkamata? Lakini ukipita kwenye mtandao wa X wa Fortunatus Buyobe, ameposti picha ile ile ambayo tumeiona kwa Hilda Newton kama unavyotazama hapa, akaandika kwamba jasusi la mbinguni likiwa nje ya kanisa la Ufufuo na Uzima leo hii, kwamba ni Gwajima alikuwa nje ya kanisa lake leo hii. Huyu wa kwanza akasema kwamba kwenye comment hapa kwamba polisi hiyo intelijensia yao vipi hapa, au nayo huenda ibadani leo hivyo haipo kazini, kwamba intelijensia ya polisi ipo wapi leo, kwamba wameshindwa kumtambua huyo mtu kama ni Gwajima. Lakini pia huyu mwingine hapa naye anasema kwamba nimepita hapo kama saa 7 na dakika zake, sema jamaa wana balls kule ng'ambo ya pili, utepe wa caution umeongezwa zaidi. Mwingine akasema kwamba ila ni Gwajima kabisa aise. Lakini pia mwingine akasema na alivyoonekana tu waumini walipata nguvu ya ajabu kwa baadhi ya waliomuona. Mwingine akasema kwamba ila polisi wetu ase, mimi nilipoona tu kuna watu wana nguo za kufanana fanana na kofia nyingi nikajua Gwajiboi yupo miongoni mwao, kwamba huyu ameshuhudia watu ambao wamevaa nguo zinazofanana fanana pamoja na kofia. Anasema nikajua tu ya kwamba Gwajiboi yupo katikati yao. Lakini pia mwingine akasema kwamba form 4 failure ikamkamate PhD holder, we uliona wapi? Lakini pia mwingine akasema mwamba huyo hapo na hamna kitu watamfanya. Lakini pia mwingine akasema kwamba huyu ni Gwajima kabisa, kwa mtu ambaye anamjua Gwajima amefika hapo, lakini wameshindwa kumtambua. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini kubwa ni kwamba leo waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima Dar es Salaam wamefika nje ya kanisa hilo na kufanya maombi nje ya kanisa. Lakini kubwa kabisa ni kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limetoa taarifa mpya leo kuhusu waumini wake, lakini pia makanisa yake kufungiwa, huku kesi ikiwa imefika mikononi mwa wakili msomi Peter Kibatala, na tutajua mwisho wa hili ni kitu gani kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo watu wengi viongozi wa kidini, wananchi wakipaza sauti kwamba kanisa lifunguliwe, kwani ni kuwanyima watu uhuru wa kuabudu baada ya kulifungia kanisa hilo. Sasa wakati yote hayo yakiendelea, kanisa bado limezungukwa na askari polisi ambao wapo tangu siku serikali ilipotangaza kulifungia kanisa hilo kwa kutoa huduma kwa kile kilichoelezwa kutoa matamshi ya kisiasa yenye lengo la kuichonganisha serikali na wananchi, na kanisa hilo likafungiwa. Sasa moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi, kanisa la Ufufuo na Uzima limetoa tamko gani? Kufuatia kufutwa kwa usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima, uongozi wa kanisa hilo umetangaza mabadiliko ya ibada ikitaka zifanyike nyumbani, huku ikihairisha ndoa pamoja na ubatizo, kwamba wale ambao walikuwa wanatarajia kufunga ndoa siku za hivi karibuni kwenye kanisa hilo, kwa hiyo ndoa hazitafungwa, zimehairishwa. Lakini pia wale ambao walikuwa wanatarajia kufanyiwa ubatizo pia huduma hiyo haitapatikana mpaka pale ambapo watatoa taarifa nyingine. Uongozi wa kanisa hilo umetoa taarifa hiyo baada ya serikali kupitia kwa msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa kutangaza kulifuta kanisa hilo kwa kile alichokieleza limekiuka sheria ya jumuiya sura ya 337 kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuchonganisha serikali na wananchi. Kihampa alitangaza kuchukua hatua hiyo Juni 2 mwaka 2025, siku chache tangu Askofu Gwajima kukutana na waandishi wa habari kuzungumzia matukio ya kutoweka na kutekwa kwa watu, huku akitoa mfano wa hali ingekuwaje iwapo matukio hayo yangewakuta watoto wa viongozi akiwemo yeye mwenyewe. Askofu Gwajima alifafanua maelezo yake ambayo yaliibua mijadala ndani na nje ya bunge. Awamu hii ilikuwa Juni 1 mwaka 2025 katika ibada ya Jumapili, akidai matukio hayo yapo na yanasikitisha jamii na hatua zinapaswa kuchukuliwa. Leo Jumapili Juni 8 mwaka 2025 tumeshuhudia katika kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo Ubungo jijini Dar es Salaam na kuona ulinzi ukiwa unaendelea kuimarishwa na jeshi la polisi ili kuhakikisha hakuna anayeingia wala kutoka. Gari la washawasha limeegeshwa katika lango kuu. Pilikapilika zile ambazo huwa zinaonekana eneo hilo hususan siku za Jumapili ni tofauti kabisa. Ukimya umetanda huku utepe wa kuzuia watu kuingia ukiendelea kuwapo tangu ulivyowekwa siku ya kwanza. Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamezungumza na waandishi wa habari wakisema kuwa wameshapewa maelekezo kupitia makundi sogozi ya WhatsApp kuendelea na ibada katika maeneo yao. Kelvin Mndemi, mkazi wa Ubungo Kibo, amesema walishapewa mwongozo tangu Ijumaa, hivyo wameendelea na ibada zao kama kawaida, na Jumapili ya leo wamekutana huko katika kanisa hilo kwa nje wakifanya ibada. Baada ya kukatazwa kuingia kanisani, tuliwauliza viongozi wanaotusimamia kuhusu hatima yetu, na wao walisema wanasubiri mwongozo kutoka kwa viongozi wakuu, na Ijumaa tuliambiwa tusali nyumbani na vituoni kwetu tukisubiri uamuzi sahihi, amesema Mndemi. Amesema kwa wale waliokuwa wanahitaji kufunga ndoa na kubatizwa wameambiwa wasubiri viongozi watakuja na uamuzi utakaowasaidia kutimiza takwa la Mungu. Mwingine ni kiongozi ambaye hakutaka kutajwa jina lake, amesema wamekutana katika vituo vyao, lakini mwitikio umekuwa ni mdogo tofauti na awali, kutokana na wengi wao kuamini kuwepo kanisani kuna kitu wanapokea tofauti na nyumbani. Kanisani kuna maana yake na nyumbani vivyo hivyo. Mazoea ya kuwepo kiongozi mkuu kwenye ibada inaleta nguvu ndani ya waumini. Leo kusali nje ya kanisa inatupa ugumu kidogo, amesema. Jana Jumamosi, Juni 7, 2025, katibu wa kanisa hilo Dr. Eric Shaw kupitia mitandaoni alirusha taarifa za kinachoendelea baada ya kanisa lao kufutwa, akitoa maelekezo kwa maaskofu, wachungaji pamoja na waumini. Siku ya kesho, akimaanisha leo Jumapili 8 mwaka 2025 mwezi Juni, hapata kuwa na ibada katika makanisa yetu yote ya Glory Christ Tanzania. Kwa hiyo kila mshirika wa kanisa letu afanyie ibada nyumbani kwake, amesema. Amesema anafahamu ratiba ya kanisa lao, kuna mambo mengi yalitakiwa kufanyika leo kama kufunga ndoa, ubatizo, ibada za meza ya Bwana na kubariki watoto na mambo mengine.
Matukio yote haya yamehailishwa mpaka tutakapowafahamisha kwa wakati mwingine tena. Amewaagiza maaskofu wa majimbo makuu yote manne ya Tanzania na maaskofu wote wa majimbo 33, waangalizi wa division, makuhani wa sehemu, waamuzi wa maeneo na walawi wa vituo wa Tanzania kutekeleza maelekezo hayo kwa bidii. Pia amemwagiza mkuu wa utawala wa fedha kuwafahamisha wakurugenzi wa fedha wa majimbo yote na wakuu wa idara kusimamia utekelezaji wa shughuli hii kwa bidii kwenye majimbo yao yote. Maelekezo haya yanahusu makanisa yetu yaliyopo Tanzania, yaliyopo nje ya nchi yaendelee na taratibu kama zilivyopangwa, amesema Dr. Shoo. Katibu mkuu huyo amehitimisha taarifa yake akiwaomba waumini wa kanisa hilo kusoma Wakorinto 15 mstari wa 58 akinukuu, kwa hiyo ndugu zangu, simameni imara, msitikisike, mzidi sana kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa juhudi yenu si bure katika Bwana. Aidha, kufutwa kwa kanisa hilo kumeacha kilio kwa wafanyabiashara jirani na kanisa, hususan wa chakula, waendesha bodaboda, wauza vinywaji baridi na madaftari, wakisema ibada za kila siku na za mwisho wa wiki zilihudhuriwa na waumini wengi ambao walikuwa ni wateja wao. Asha Mtemi, mamalishe mwenye banda jirani na kanisa hilo, akizungumza na Mwananchi jana Jumamosi, alisema siku za Jumapili alikuwa na uhakika wa biashara kuanzia asubuhi hadi jioni. Alikuwa akipata fedha hadi shilingi 120,000 akitoa mtaji, na siku za kawaida shilingi 70,000. Na kwa sasa hali imekuwa ngumu tangu kanisa hilo lilipofungwa na serikali. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini picha ni hiyo ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakisema kwamba Gwajima amefika kanisani kwake na amehudhuria sehemu ambapo waumini wake walikuwa wakifanya maombi. Kwa upande wako unaonaje? Huyu ni Gwajima au watu wamemfananisha? Lakini mpaka mchambuzi wa masuala ya kiintelijensia na ujasusi Fortunatus Buyobe amesema kwamba huyu mtu ni Askofu Gwajima. Wewe ni nani wa kupinga? Tuachie maoni yako, lakini kubwa, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.